Mgeni rasmi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa viongozi wote mlioko katika jukwaa kuu, wageni wote waalikwa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nikushukuru na nikupongeze pia kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika hadhara yetu hii ya leo. Lakini kama wanavyosema watu, ulitu surprise kama wasemavyo watu leo, ukaja ukasali na sisi salatul Eid katika msikiti mkuu wa Muhammad Sadis pale makao makuu ya Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA. Tunakushukuru sana, tunakupongeza sana, tunakuombea Mungu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nikupongeze wewe mheshimiwa pamoja na viongozi wako na serikali yako kwa kuyapa uzito masomo ya dini ambayo yalikuwa kama yanaelea elea hivi, hayana mtu wa kuyashika. Umeapa uzito mkubwa masomo ya dini na kuyapa tahasusi maalum, yani combination, na kukubali kugharimia masomo ya dini ambayo kama inavyojulikana yanasaidia mbali ya kujua dini, lakini kujenga vijana uwezo, tabia njema na kuwafanya kuwa na maadili mema. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wako kwa jambo hili. Lakini pia tumeweza kuunda chombo kimoja kinachoshughulikia elimu ya dini ya Kiislamu kinachojulikana kwa jina la Tanzania Islamic Studies Teaching Association, kifupi TISTA, kinachoziunganisha pamoja jumuiya zote za Kiislamu na madhehebu zake bila kuwaweka pembeni wasomi wetu wa elimu ya secular na wataalamu wetu mbalimbali pamoja na ulama wanawazuoni bara na visiwani katika kushughulikia mtaala mmoja wa elimu ya dini ya Kiislamu, kwa kifupi tumeuita EDK, unaokubalika na utakaotoa mafunzo sahihi kwa vijana wetu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, leo tunasherehekea kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani tulikuwa tukiuzungumza siku zote kwamba ni chuo ambacho cha kufundisha watu namna ya kuwa wacha Mungu, lakini kuwafundisha watu pia maadili na tabia nzuri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa anaeleza, alipoulizwa na mmoja katika masahaba zake, ni yapi mambo mengi yatakayosababisha kuingia watu peponi? Jawabu lake lilikuwa fupi tu, akasema taqwallahi wa husnul khuluq, ni kumcha Mungu na tabia njema. Mtu akishakuwa ni mcha Mungu basi anakuwa na akawa na tabia njema. Haya mambo mawili ndio sababu ya kuingia kwa wingi peponi. Mwenyezi Mungu atuingize katika jumla ya watu ambao ni wacha Mungu na watu wenye tabia njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu Ramadhani hii iliyopita ambayo tunaisherehekea leo kwa sikukuu inayojulikana ya Eidul Fitri, wamefanya kazi kubwa sana mashekhe na wanazuoni mbalimbali kufundisha mambo ya dini, kufundisha tabia kufundisha maadili. Hiyo kazi wameifanya kwa wingi. Sisi tulieleza mwanzo wa mwezi kwamba mashekhe wafanya kazi hiyo na wameitikia wito, wamefanya sana kazi hiyo. Hakuna msikiti ambao ilikuwa hakufundishwi, hakuna kipindi cha swala ambacho ilikuwa hakufundishwi au hakutolewi mawaidha, hakuna vyombo vya habari ambavyo mashekhe hawakuingia kuwafundisha watu dini yao. Na ndani ya masomo waliofundisha na mafunzo waliowapitisha katika chuo hiki cha mwezi wa Ramadhani, moja ni kujenga amani katika nchi yetu na kuistawisha ili nchi yetu iwe na utuvu na iwe na mapatano na makubaliano. Lakini pia pamefundishwa uzalendo. Pamefundishwa uzalendo katika kila msikiti. Watu wao na uzalendo wa nchi yao, maana mtu akiwa hana uzalendo na nchi yake anakuwa ni mtu wa ajabu. Siku zote tunaeleza yule bwana mkubwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Maka kwenda Madina, alipokuwa anauacha ule mji wa Madina, sasa anaingia katika maeneo mengine ya kuelekea Madina, amewacha mji wa Maka manake anaelekea kuingia katika maeneo ya mji wa Madina. Aliugeukia mji wake ambao ndio amezaliwa, ndio kwao, akasema, ewe Maka we, lau si Mungu kuniamrisha kuhama nisingehama. Alikuwa anaonesha mtume ule uzalendo wake katika mji wake. Kwa hiyo yatupasa tuwe wazalendo katika nchi yetu kwa kuipenda nchi na kuhakikisha kwamba amani yake inadumu. Kwa hiyo mashekhe wamefanya kazi, mheshimiwa mgeni rasmi, kubwa sana. Lakini kubwa jingine ambalo wamelifanya ni kuiombea nchi. Wameiombea nchi iwe na utuvu, iwe na amani kwa mahala mbalimbali, si misikitini, sio katika hafalati, sio katika mashindano ya Qur'ani. Nchi imeombewa amani na utulivu, na kwa baraka ya Qur'ani na mwezi wa Ramadhani, insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atatupa utulivu na amani katika nchi yetu. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, watu wamekuwa na mahaba makubwa ya kukuombea Mungu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akustawishe katika uongozi wako, wewe na wasaidizi wako muweze kuiongoza nchi yetu vizuri kwa maslaha ya taifa hili. Hayo mambo yamefanywa na mashehe katika kipindi chote, sikwambii katika hafalati za mashindano ya Qur'an. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu kumefanyika mashindano mengi ya Qur'ani, mbali ya yale ambayo yanajulikana sana, mashindano ya kitaifa kama yale ya Mama Aisha Sururu, lakini kuna mashindano ya Afrika kama yale ya taasisi ya Al-Hikma ya Sharifu Al-Ahdali na ndugu yake Kishki, lakini na yale mashindano ya kimataifa ya Sheikh Athmani Kaporo, lakini ndani yake kuna mashindano makubwa sana yamefanyika mbalimbali nchini na mikoa mbalimbali, na hata Baraza Kuu la Waislamu Tanzania lilifanya mashindano, na mmoja katika vijana walioshinda watakao kwenda kwenye mashindano huko nje ni huyu aliyosoma Qur'ani hapa katika kufungua hadhara yetu hii ya leo. Na Qur'ani ikisomwa ni baraka. Kwa ufupi, mambo yaliyofanyika katika mwezi wa Ramadhani, mheshimiwa mgeni rasmi, ni kheri tupu na ni baraka tupu, na tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia nchi yetu na sisi wenyewe kuwa katika watu wa kheri. Lakini ni toe kwa Waislamu wote nchini, tumejitakasha, tumejinadhifisha katika siku za mwezi mzima wa Ramadhani. Kwa hiyo tumetakata, na leo ni siku ambayo madhambi yetu yote yamesamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kulinda Ramadhani tuliifunga na malipo leo yaahidi Mwenyezi Mungu kwetu sisi, isiwe tumefunga Ramadhani kisha yakapomoka yale matendo yetu kutokana na kuingia vibaya katika mwezi huu wa mfungo mosi na miezi 11 yote ijayo. Tumejifunza uchamungu, tabia nzuri, na uchamungu ndio unatusimamia katika kila kitu. Nimalizie kwa kusema, yuko msemaji mmoja amesema, Min kulli shay'in idha dhayya'tahu iwadhun wama min Allahi in dhayya'tahu iwadhun. Anasema kila kitu ukikipoteza kina badali, kila kitu ukikipoteza kina badali yake. Kwa mfano ukipoteza gari utapata gari nyingine inshallah. Ukiharibu, ukipoteza shamba utapata shamba jingine inshallah taala. Lakini ukimpoteza Mungu huna badali. Ukimpoteza Mungu huna badali. Sasa isiwe tumefunga Ramadhani tulikuwa na Mungu, baada ya kuisha mwezi wa Ramadhani tumempoteza Mungu, hakuna badali katika kumpoteza Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa kheri na watu ambao amewaandalia malipo mazuri, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim.